Tunaposema mpira ni sayansi, kuna wengine huenda walikuwa hawaamini. Leo naomba nikuaminishe tena kuwa mpira ni sayansi. Simba anakubali kula kichapo cha goli 4-0 ugenini mbele ya Kaizer Chiefs, mchezo wa kwanza robo fainali klabu bingwa Afrika. Katika jicho la kiuchambuzi leo tutaingia darasani kidogo, huku tukisapotiwa na takwimu za mchezo kujua ni wapi Simba walikwama, ni wapi walikuwa bora na kipi kiliwasibu hadi wakala 4 bila majibu. Labda tu nikwambie kuwa yote yaliyotokea kwangu na yaita ni makosa ya kimbinu, yaani Gomes alikuwa na poor game approach, poor start and poor tactical accuracy. Nilichokiona kwa Gomes ni kushughulika na mbinu za Kaizer ndani ya dakika zote 90 na wala sio kujiandaa kabla ya dakika 90 za mchezo kuanza. Ndiyo maana nasema Gomes hakuisoma vizuri Kaizer, lakini pia hakuwa na mbinu nzuri za mchezo, na mwisho kabisa usahihi wa wachezaji na walichokuwa wanakifanya uwanjani ulikuwa ni mdogo mno. Kivipi? Baki nami hadi mwisho. Saidia SoccerData kufanya kazi nzuri zaidi kwa kuchangia upatikanaji wa vifaa vya uzalishaji wa madini kama haya. Cha kufanya, changia kupitia namba hizo hapo chini, lakini pia unaweza kuwasiliana moja kwa moja na SoccerData kupitia namba hizo hizo. Bila kupoteza muda, acha tuanze. Kwanza kabisa, acha tuanze na takwimu kama ilivyo kawaida ya SoccerData. Hadi dakika 90 zinamalizika, Simba wamepiga mashuti 6 pekee. Kati ya hayo hakuna hata moja lililolenga lango. Manne yakipigwa nje ya lango na mawili yamewababatiza wachezaji wa Kaizer. Hadi dakika 90 zinamalizika, Simba haikutengeneza nafasi ya dhahabu, yaani nafasi ya wazi hata moja, lakini pia imeingia kwenye box la Kaizer mara moja pekee na kushuti nje ya lango, huku mashuti mengi yakipigiwa nje ya 18. Kwa takwimu hizi chache ni dalili kuwa Simba haikufanikiwa kulifikia eneo la Kaizer mara kwa mara, yaani kwa kiasi kikubwa walimiliki mpira wakiwa katika maeneo yasiyo hatari. Acha tuingie dimbani. Kwa nini Simba walishindwa kufika katika lango la Kaizer na kushuti? Gomes aliingia na mfumo wa 4-2-3-1 ambapo wakati wa kushambulia ulibadilika zaidi, kwani Kapombe na Shabalala walipanda juu pembeni, huku Mkude naye akimwacha Lwanga eneo la chini, yeye akipanda juu na karibia kuungana na Bwalya aliyecheza kama kiungo wa kati na hata kuunda mfumo wa 2-3-2-3. Tukiachana na Simba kidogo, Kaizer wao waliingia na mfumo wa 3-4-3, Siyabonga Ngezana, Eric Mathibo na Daniel Cardoso wakibaki chini muda wote kama mabeki wa kati, huku Liv Frosler na Philani Zulu wakicheza kama wingbacks wakisaidia safu ya ulinzi wakati wa kushambuliwa na kuwasaidia mawinga na washambuliaji wakati wa kushambulia. Kama ilivyo kwa Simba, Njabulo Blom alibaki chini muda wote kama kiungo wa ulinzi, huku Captain Bernard Peka akicheza kama kiungo wa kati kuwasaidia washambuliaji watatu waliojitawanya. Dumisani Zuma aliyempisha David Leonardo baada ya kuumia dakika 35 kwa upande wa kulia, huku Lebogang Manyama kushoto na Samir Nurkovic akisimama katikati. Kwa mikao ya vikosi vyote viwili, acha tujibu swali, kwa nini Simba walishindwa kulifikia eneo la Kaizer ndani ya dakika zote 90? Kwanza kabisa ni mkao wa safu ya ulinzi wakati wa kuanzisha shambulizi kuanzia nyuma. Manula alipoanza kuanzisha shambulizi, Wawa na Onyango tanua zaidi na kuweka umbali mrefu kati yao, huku Shabalala na Kapombe wakipanda juu ya uwanja. Muda huo Kaizer walipress kwa kutumia washambuliaji wao watatu, ambapo wote waliufinya uwanja na kupress katikati. Hii ilimlazimisha Lwanga kushuka chini nyuma ya washambuliaji wa Kaizer na muda mwingine kukaa mstari mnyoofu na Wawa na Onyango. Mbinu hii iliwafanya Simba washindwe kupenyeza mipira kupitia katikati kuwafikia Bwalya na Mkude. Hii iliwafanya Wawa na Onyango kupiga pasi ndefu pembeni mwa uwanja, huko zilipokelewa na Shabalala na Kapombe.
Makocha wengi hutumia mkao huu wa mabeki ili kwanza kuwavutia wachezaji wa timu pinzani kuja kukaba, kupiga pasi mpenyezo za kuvuka mstari wa kwanza wa mpinzani na kuanza safari ya kushambulia. Kwa kuwa Kaizer waliwapresi Simba kwa nguvu tena kupitia katikati kutumia wachezaji wao watatu, Simba walilazimika kupiga pasi za pembeni kulia na kushoto. Hii ni maana kuwa hakukuwa na faida ya kuanza na Mkude na Lwanga kwa wakati mmoja wakati timu ilipoanzisha shambulizi kuanzia nyuma. Mpira ulipomfikia mmoja kati ya Shabalala na Kapombe, Kaizer walijibadili zaidi, kwani David Leonard alishuka chini huku Filan Zuru naye akimfikia Kapombe. Hii ilimfanya Kapombe kuwekwa katikati ya wapinzani wawili. Hapa ndipo Miquissone alilazimika kumsogelea Kapombe ili kumpa nafasi ya kupokea pasi. Hii ni sawa pia na kwa Mkude. Kiufundi kabisa, mipira mingi ilipowafikia Kapombe na Shabalala ilichelewa kufika maeneo lengwa kutokana na mbinu hizi. Katika hali kama hii, Kapombe aliamua kupiga krosi akiwa chini ya uwanja au kutoa pasi kwa Miquissone ambaye naye alizongwa kila alipoushika mpira. Krosi za Kapombe hazikuwa na faida na hata angelipiga krosi 1000 zisingekuwa na faida kwa Simba. Simba isingepata hata goli moja. Tabia ya safu ya ulinzi ya Kaizer ni kuchezea juu, high line, ikiwa na maana tosha kuwa kulikuwa na umbali kati ya beki wa mwisho wa Kaizer na golikipa wake. Hivyo krosi za Kapombe zilimkuta Mugaru katikati ya mabeki na hata akipiga kichwa hakikuwa kichwa cha kufunga kutokana na kukosa nguvu. Takwimu zinaonyesha Kapombe alipiga krosi 6 na zote zilikuwa mbovu, yaani hazikumfikia mlengwa. Lakini pia mipira mingi ilichelewa kwa kupitia maeneo haya mawili, kwani Miquissone na Chama wote walilazimika kushuka chini na kuunda pembe tatu na mabeki wa pembeni na kuweka umbali mrefu kati yao na Mugaru ambaye naye alikuwa mbali na lango la Kaizer. Gomez alionekana kushindwa kutatua changamoto katika maeneo haya kwa wakati. Chama, Miquissone na Bwalya hawakucheza kama tulivyowazoea. Kwa mfano, tumemzoea Chama na Miquissone kufanya mikimbio kutoka pembeni kuingia ndani, lakini katika mchezo huu walichezea ndani na kulazimika kufanya mikimbio ya pembeni. Kitendo cha Miquissone na Chama kuchezea ndani, maana yake Gomez alilenga kushambulia kupitia katikati, huku Kapombe na Shabalala ndio waliopewa jukumu la kupiga krosi na kushambulia pembeni, jukumu ambalo wamefeli. Hapa tunaona Gomez anakinzana mwenyewe kimbinu, kwa maana aina ya build-up ya Simba haikuruhusu kupenyeza mipira katikati ya uwanja. Maana yake mipira haikutoka moja kwa moja kwa mabeki kwenda kwa Mkude hadi kwa Bwalya, Chama na Miquissone waliopo eneo la kati. Lakini pili, alitegemea cross kutoka kwa mabeki wa pembeni huku akianza na mshambuliaji mmoja. Maana yake hakujipa nafasi nyingi za kupiga vichwa kwa kuanza na mshambuliaji zaidi ya mmoja. Katika kutatua changamoto hizi mbili, Gomez aliamua kumtoa Mkude na kumwingiza Meddie Kagere. Hii ikiwa na maana kuwa Gomez aliamua kujipa nafasi nyingi zaidi za kupokea cross kutoka kwa Kapombe kwa kutumia mfumo wa 4-1-3-2. Lakini baadaye kidogo alimtoa Bwalya na kumwingiza Dilunga kama winga wa kushoto. Hii ni baada ya upande wa Shabalala kuonekana uchochoro, kwa maana Shabalala alishindwa kutimiza jukumu la kushambulia na kulinda kwa wakati mmoja. Dilunga alienda kucheza kama winga na kumlazimisha Shabalala kubaki na jukumu moja pekee, yaani la kiulinzi. Mwisho kabisa John Bocco aliingia kuchukua nafasi ya Luis Miquissone na kuifanya Simba kucheza mfumo wa 4-3-3. Chama na Dilunga wakicheza juu ya Lwanga huku Bocco, Kagere na Mugaru wakibaki juu kama washambuliaji. Hadi kufikia hapa utakuwa umebaini kuwa Gomez alishindwa kupambana na mfumo wa 3-4-3 huku akishindwa kudhibiti ma wing backs wa Kaizer. Muda huo huo alishindwa kuwapunguzia majukumu mabeki wake wa pembeni. Kimfumo na kimbinu, Gomez aliwapa majukumu mengi Shabalala na Kapombe, huku Wawa na Onyango wakitwishwa mzigo wa majukumu mengi ya kiulinzi. Ili kuamini hili, litazame goli la pili hadi la nne. Ni matokeo ya hiki ninachokwambia. Kivipi? Acha tukachimbe dimbani. Simba iliposhambuliwa ilijikuta ikiwa katika mkao huu. Kaizer walitumia mapengo mapana kati ya mabeki wa kati na mabeki wa pembeni. Muda mwingi Kapombe na Shabalala walikuwa juu, hivyo iliwarahisishia kutawala mipira katika maeneo haya.
Kwa kawaida timu inaposhambuliwa kwa kushtukiza ikiwa katika umbo hili, mwenye nafasi ya kuziba mapengo haya kwanza ni kiungo wa ulinzi, yaani hakikisha anaenda kuclear kabla ya beki wakati hajafika. Shida kwa Simba ilikuwa ni huu mkao wa Mkude na Lwanga, yaani Mkude alibaki juu kidogo ya Lwanga, huku akionekana kuiwazia zaidi mikimbio ya kushambulia kuliko kujilinda. Lakini pia Lwanga yeye alibezi zaidi katika eneo la kati. Hii iliwafanya Wawa na Onyango kuwa ndio wa kwanza kuclear mipira ya pembeni. Mkude alishindwa kabisa kuziba nafasi ya Kapombe pindi anapoenda kushambulia. Lakini pia Lwanga naye alishindwa kabisa kuziba mapengo kwa upande wa Shabalala pindi linapotokea shambulizi la kushtukiza. Haya yote yalisababishwa na mkao wao. Laiti kama wangecheza double pivot katika mstari mnyoofu, huenda tungekuwa tunazungumza goli moja pekee, goli ambalo lisingekuwa chochote kwa Simba katika dimba la Mkapa. Ubovu wa wawili hawa uliwaongezea majukumu Wawa na Onyango na kuwalazimisha kufanya makosa ya mara kwa mara. Game approach ya Gomes imefeli mbele ya 3-4-3. Approach yake haikuwa na accuracy, lakini pia haikuwa na matumaini yoyote kwa Simba japo kupata sare au ushindi ugenini. Kongole nyingi kwa Kaizer chini ya kocha Gavin Hunt ambaye anajua vyema matumizi ya mipira mirefu na ya juu, bila kusahau matumizi ya vichwa. Je, Simba wataweza kupindua meza kwa Mkapa? Nini kifanyike kiufundi ili Simba ifunge Kaizer goli 5? Uchambuzi unakuja hapa hapa ndani ya SoccerData. Kikubwa na cha msingi cha kufanya kwako wewe shabiki wa SoccerData ni kuhakikisha una subscribe na kubofya alama ya kengele. Lakini kabla ya haya yote, na kuomba kitu kimoja, nacho ni kuichangia SoccerData ili iweze kupata vifaa vya uzalishaji. Bila shaka ungependa kuona uchambuzi unatoka kwa wakati, lakini pia kwa haraka zaidi ukiwa na ubora mkubwa. Changia upatikanaji wa kamera, laptop na vifaa vingine. Kama wewe ni shabiki wa kweli wa SoccerData, bila shaka utaichangia SoccerData ili iendelee kukupa kitu nafsi inataka. Tuma mchango wako kupitia namba hizo hapo chini, lakini pia unaweza kuwasiliana nasi moja kwa moja kupitia namba hizo hizo. Twendeni tukaisapoti SoccerData kwa hili. Hadi wakati mwingine, kwa heri.